Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, kufuatilia, lakini pia kujifunza. Na Mungu amenipa neema na Roho Mtakatifu amenipa nguvu ya kuweza kukufundisha kwa jina takatifu na lenye nguvu la Yesu Kristo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema, je, umechagua fungu gani kwenye maisha yako? Kuna fungu la kukaa miguuni mwa Yesu, yani kukaa kwenye neno lake, ukalisikiliza, ukalifata na kuliishi, au kuhangaika na shughuli nyingi. Kumbuka kuna stori moja Bwana Yesu alitoa ya mpanzi aliyeenda kupanda mbegu. Nyingine zikadondoka njiani, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikadondoka kwenye mwamba zikaota, lakini kwa kukosa kina na maji na udongo zikakauka baada ya muda. Lakini nyingine zikadondoka kwenye miiba, miiba ikazisonga, kwa hiyo zisiweze kuzaa. Lakini nyingine zikadondoka kwenye udongo mzuri zikazaa moja 30, moja 60 na moja 100. Kwa hiyo katika mifumo hiyo utaweza kugundua kwamba kuna watu ambao unaweza kukuta mbegu au neno la Kristo wanapolisikiliza hawalitilii maanani. Kwa hiyo ndege wanakuja wanalila, au shetani anakuja analichukua. Kwa wale watu hawawezi wakaokoka na wanazidi kuishi maisha yasiyomtukuza Mungu. Lakini wale ambao mbegu zinadondoka kwenye mwamba ni wanalisikiliza neno kwa furaha, wanalipokea kwa furaha, lakini wanapoanza kujaribiwa kwa ajili ya hilo neno la Kristo, au wanapoanza kupitia majaribu kulingana na hilo neno au imani yao, basi wale watu wanajitenga na imani, hawawezi wakaendelea. Lakini watatu ni wale ambao wao wapo kwenye miiba. Ina maana ni wale wanaolisikiliza neno, lakini kwa sababu ya tamaa za duniani na udanganyifu na shughuli za dunia, kwa hiyo wale watu hawaivishi chochote. Ina maana hawapati matunda na hawazai matunda. Unakuta ni Wakristo ambao ni miaka mingi ni Wakristo, lakini hawana matunda kwenye wokovu, hawamwoni Mungu, hawatembei na Roho Mtakatifu na hawana matokeo ya kuonesha kwamba wewe ni Mkristo. Unakuta ni watu ambao mbali na kuwa Wakristo kwa muda mrefu, lakini bado wanateswa na shetani, bado maisha yao hayawezi yakaonyesha kama huyu mtu ameokoka na huyu mtu anatembea na Mungu. Unakuta vitu vya dunia vinawasonga sana. Unakuta huyo huyo anaokoka, lakini huyo huyo anaenda labda kwa waganga, huyo huyo anatumia udhalimu kwenye biashara yake, au hasimamii kweli, ni mdanganyifu kwenye huduma au kwenye uumini wake. Lakini wale waliodondoka kwenye udongo mzuri, ina maana ni wale wanaopokea neno kupitia kuvumilia, wanaanza kuzaa matunda wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Moja 30, moja 60, moja 100, kulingana na karama, vipawa au lile kusudi ambalo lipo kwenye maisha yao, lakini kulingana pia na namna walivyoliamini neno. Maandiko yanasema anaye mwenye imani atakula vyote, asiye na imani atakula mboga moja. Kwa hiyo watakula au watu huwa wanafaidi masuala ya imani, au tunaweza kufaidi mambo ya kimungu kulingana na maarifa tulionayo juu ya Mungu wetu, au ukubwa wa kumjua Mungu wetu, ukubwa wa kuliamini neno lake na ukubwa wa kumtii Roho Mtakatifu anapotuongoza, anapotuonya na anapotuelekeza. Sasa leo nilikuwa na neno ambalo nataka nilisome ili uelewe sasa wewe leo unachagua fungu gani kati ya hayo mafungu manne ambayo nimekutajia mwanzo, lakini pia kati ya mafungu haya mawili ambayo nitakuzungumzisha kati ya watu wawili, Mariamu na Martha, wewe utachagua nini? Na Yesu uliona alipendelea mtu gani? Na wewe je, ukipima kwenye maisha yako upo kwenye kipengele gani au upo kwenye kundi gani? Maandiko yanasema Luka sura ya 10 mstari wa 39 mpaka 41. Maandiko yanasema naye alikuwa na umbo lake, au tuanze 38. Maandiko yanasema ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Huyo ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Nimeamua nianzie hapa ili uweze kupata taarifa nzuri. Maandiko yanasema ikawa katika kuenenda kwake Bwana Yesu Kristo aliingia kijijini kwake, kipindi hicho anafundisha wanafunzi wake. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Haya, mstari wa 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, Mariamu Magdalena. Kama hujajua ni Mariamu yupi, sio mama yake wala sio mama yake yule wakina Jose. Huyu ni Mariamu Magdalena. Tunaona akamkaribisha nyumbani kwake. Naye huyu Martha alikuwa na umbu lake aliitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Labda nikuelekeze vizuri zaidi. Ina maana Mariamu huyu anayezungumza na Martha utaweza kuwasoma pia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11. Ina maana ni ndugu zake Lazaro yule aliyefufuliwa na Bwana Yesu Kristo. Tunaona yeye umbu lake alikuwa anaketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea Bwana Yesu akamwambia, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Kwa hiyo Martha aliyekuwa jikoni anahangaika na masuala ya mapishi na shughuli nyingi nyingi za nyumbani, na Mariamu yeye mdogo wake akiwa miguuni pa Yesu anasikiliza maneno yake Yesu. Sasa Martha anaenda kumshtaki kwa Yesu mdogo wake. Je, huoni kama mdogo wangu anakosea? Kwa nini asija akanisaidia shughuli za hapa nyumbani? Mbona amekaa tu hapo miguuni pako? Lakini hebu sikiliza Yesu alivyomjibu. Yesu akamwambia, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu jema lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa hiyo tunaona kuna mafungu mawili, kuna fungu la kuondolewa na fungu ambalo hutoondolewa. Kwanza, fungu unaloondolewa au ambalo utaondolewa hutomuona Bwana kwenye utukufu wake au maisha baada ya hapa, ni pale unapohangaika na shughuli nyingi za dunia na udanganyifu, alafu haujali kumsikiliza Mungu. Lakini fungu la pili ni fungu ambalo ni watu ambao wanahitaji kukaa kwenye neno. Yesu Kristo ni neno. Ni wale wanaopenda kukaa, unaona? Kwa hiyo kundi hili la watu wanaokaa miguuni pa Yesu ni watu ambao wanakaa kwenye neno lake, wanayasikiliza maneno yake, wanatafakari maneno yake na kuyaishi. Kwa hiyo kaa, tafakari na jifanyie tathmini. Wewe katika safari yako ya kumtumikia Mungu upo kwenye kundi gani? Upo kwenye kundi la mbegu ambazo zinadondoka kwenye miiba, yaani kwa sababu ya shughuli nyingi na udanganyifu wa mali na mambo mengi yanalisonga neno, kwa hiyo hautoivisha lolote na utakuja kuondolewa. Au ni mtu ambaye uko tayari kusikiliza, kukaa miguuni pa Yesu na kupitia kuvumilia ukasikiliza maneno yake ukayaishi, ili uje kutenda na kupata matokeo na usije kuondolewa, na huo umechagua fungu jema. Kwa hiyo kaa tafakari, alafu fanya maamuzi. Angalia utumishi wako una changamoto gani? Ni kwa nini hauzai matunda? Ni kwa nini haumwamini Yesu katika matendo, bali unamwamini Yesu tu katika maneno? Kwa nini mbali na kuokoka bado unaishi maisha ni kama vile hujaokoka? Kwa nini hautembei na nguvu ya Mungu na Mungu haonekani kwenye maisha yako na ni Mungu wa matendo makuu? Kwa hiyo ni masuala ambayo lazima ifikie hatua ujiulize, utafakari. Lazima ifikie hatua useme kwamba Mungu huyu huyu ambaye amehubiriwa, ambaye nimeyaona matendo yake kwenye Biblia, basi na mimi nataka niyaone kwenye maisha yangu yakitokea, au kwenye huduma yangu yakitokea, au kwenye safari yangu ya maisha. Safari hiyo inapoanza na maswali hayo au mahitaji hayo, ndipo utatimiza haya maandiko mawili. Kwanza, neno la kwanza utakalolitimiza ni kumjua Mungu kwa kina. Ukisoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia mtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Kwa hiyo utamtaka na utampata Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Kwa hiyo utaanza kuona mambo makubwa na magumu na usiyoyajua.
Nawapenda. God bless you, be shining star in Jesus name. Shalom.